Wapenzi watazamaji wa hichi kituo popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu. Asante sana kwa sapoti ambayo mnazidi kunimegea. Mwenyezi Mungu awabariki. Kuna taarifa ambazo zimekuwa zikienea mitandaoni tangia jana kwamba daktari kutoka India ameweza kusema kwamba alilipwa shilingi milioni 300 ili kuweza kumtilia sumu hayati Raila Odinga. Yule ambaye aliweza kumpa hizo shilingi milioni 300 hakumtaja. Unajua, ukiangalia jinsi ambavyo Raila Odinga aliweza kuaga dunia, aliaga dunia kwa njia tatanishi. Mpaka sasa hivi Wakenya bado hatujaweza kukubali matokeo. Kuna Wakenya ambao wanaketi hivi wana imagine kwamba 2027 itafika na Raila Odinga hayupo, kwa sababu ikizingatiwa Raila Odinga alikuwa amechangia mengi sana katika ulingo wa kisiasa. Wananchi wamekuwa wakijaribu kuulizia iwapo postmortem, upasuaji uliweza kufanyiwa mwili wake Raila Odinga, na iwapo postmortem iliweza kufanywa, majibu yaliwekwa wapi? Mbona majibu hayakutolewa? Wakenya waelezwe kwamba hili ndilo liliweza kuchangia Raila Odinga akaaga dunia. Mlinzi wake Bwana Morris Ageta alieleza tu majuzi kwamba walikuwa kwenye mazoezi na ghafla bosi wake akasimama kutoka kwa mazoezi ambayo alikuwa anayafanya na akanyamaza tu bila hata kuongea. Madaktari wakamkimbiza wakiwa wanamfanyia huduma ya kwanza kuona iwapo atakuwa sawa, lakini kwa bahati mbaya akaaga dunia. Nimekuwa nikiona hata Cleophas Malala aliyekuwa seneta wa kaunti ya Kakamega ambaye vile vile ni deputy party leader wa chama cha DCP akiuliza who killed Raila Odinga, ikizingatiwa maneno yake ya mwisho Raila Odinga alikuwa amesema kwamba chama cha ODM kitamtoa mgombea wa kiti cha urais katika uchaguzi wa mwaka 2027. Maneno ya mwisho yake Raila Odinga alikuwa ameweza kuwakataza wabunge wa chama cha ODM kuto kujihusisha kwenye siasa za tutam, na kwamba wafanye kazi kwanza ili 2027 watayazungumza baadaye, au chama cha ODM kiweze kumtoa mgombea wa kiti cha urais. Sasa taarifa hizi ambazo zimetolewa mitandaoni na mpashonews.com, alikuwa amesema kwamba "I was paid 300 million to poison Raila, Indian doctors alleges." Sasa DCI ya Kenya, Directorate of Criminal Investigation, wameenda wame screenshot zile taarifa ambazo ziliweza kutolewa na mpasho.com na wakaandika kuwa ni fake news. Wakenya wengi wamemwagika kwenye hilo chapisho na kusema kwamba mkiona kitu ambacho kinakataliwa na serikali, jua kwamba kuna ukweli hapo. Mfano, kuna huyu mtu mwenye anaitwa Shujaa Humphrey akasema kwamba it is always a lie until it is denied. Yaani iwapo pangekuwepo ni mambo ya ukora mngeignore, lakini kwa sababu mmeenda mmetoa lile chapisho, mmesema kwamba ni ukora, yaweze ikawa kwamba kuna ukweli ndani. Sasa na mwingine mwenye anaitwa Regina Mtoni akasema kwamba in every rumors there is an atom of truth. DCI has been paid by someone familiar to hide This atom of truth. Nasema kwamba eti DCI wameweza kulipwa ili kuweza kuhakikisha kwamba wanayakataa maneno hayo. Ukisoma taarifa hizo kwa undani ama ukienda pale uweza kuangalia komenti ambazo Wakenya wanazitoa, Charles Oyugi akasema kwamba as long as you are denying it, it confirms that you know something. Yani anawaambia DCI kwamba kwa sababu mmeamua kulikataa hilo, ni kumaanisha kuna kitu ambacho mnakijua kuhusiana na kuaga kwake Raila Odinga. Je, yaweza ikawa kwamba kuna sumu ambayo Odinga aliweza kulishwa ambayo iliweza kukata kupumua kwake na akaaga ghafla? Kwa sababu ukiweza kuangalia, mtazamaji wangu, hata mke wa Raila Odinga, Mama Ida Odinga, kuna kipindi kimoja alipokuwa anazungumza na wanahabari alisema kwamba yeye aliishi na Raila Odinga kwa miaka mingi, lakini hakuna mahala ambapo Raila Odinga aliweza kuandika kwamba aweze kuzikwa chini ya masaa 72, 72 hours. Hasa mpaka Wakenya wakaanza kujiuliza, da, kama Mama Ida Odinga anasema ati kwamba baba hakuwa ameandika will kwamba aweze kuzikwa chini ya masaa 72, basi mbona serikali iliharakisha na kumzika chini ya masaa 72? Ni kipi ambacho kilikuwa kinafichwa? Wakenya wamekuwa wakijiuliza maswali mengi, kwa sababu Wakenya walikuwa wanahitaji kwamba kiongozi kama yule Raila Odinga wa kitaifa alikuwa anapaswa kuombolezwa kwa siku kadhaa, alafu kutoka hapo upasuaji ufanyike, ukipenda postmortem, alafu Wakenya wapewe majibu. Wakishapewa majibu kutoka hapo basi mambo ya maziko yataendelea. Sasa Wakenya wakajiuliza, kama Mama Ida Odinga anasema kwamba hakukuwa na taarifa eti kwamba Raila Odinga alisema kwamba azikwe chini ya masaa 72, ilitokea wapi mpaka serikali basi ikajua kwamba alisema azikwe chini ya masaa 72? Ukijaribu kujumlisha hayo mambo utagundua kwamba kuna mambo ambayo hayaeleweki hapo katikati. Kipindi ambapo mtu anazikwa haraka ni kumaanisha kwamba there is something that was to be hidden according to some comments I'm reading here, kwa sababu wengi wanasema kwamba mtu akishazikwa it will take a court order for that body kuweza kuondolewa pale chini. Mwingine mwenye anaitwa Kiprotich Moshi akasema kwamba quick response, did you receive a phone call from the house on the hill? Sasa Wakenya wanaulizana hivi, Mama Ida Odinga hakukuwa na matamanio ya Raila Odinga kwamba aweze kuzikwa chini ya masaa 72, na wananchi wakasema kwamba Raila Odinga hangemficha mke wake kile kitu ambacho alikuwa anakipanga, na Raila Odinga aliweza kuaga tu ghafla baada ya kuweza kusema kwamba chama cha ODM kitamtoa mgombea. Sasa wananchi wamekuwa wakisema historia nyingi, na wananchi wanasema hivi, ni kwa nini DCI imekimbia haraka na kusema kwamba hizi ni fake news ambazo zimeweza kutolewa na hichi kituo ambacho kinaitwa mpashonews.com. Wao ndio walikuwa wanapaswa kuweza kulijibu. Wao ndio walikuwa wanapaswa kulijibu. Na ikiwa huyu mpashonews.com amekosea, na ikiwa kwamba alikuwa amechapisha taarifa za uongo, DCI tunaambiwa kwamba wanajua kila mahala ama wanajua mahala ambapo kila Mkenya anaishi. Wangemkamata alafu waseme kwamba taarifa ambazo alikuwa amechapisha ni za uongo, lakini wameenda wamescreenshot lile chapisho na kuweza kusema kwamba ni uongo. Namna ambavyo Raila Odinga aliweza kuaga dunia haieleweki, na ni kwa nini aliweza kuzikwa chini ya masaa 72 haieleweki. Wakenya wakupewa postmortem, majibu ya postmortem, upasuaji, waweze kuelezwa hichi na hichi na hichi ndicho kiliweza kusababisha mpaka Raila Odinga akaaga dunia. Lakini kila ambacho tuliweza kuambiwa eti Raila Odinga aliweza kuaga dunia kutokana na mshtuko wa moyo. Sijui wazo lako ni lipi mtazamaji wangu kuhusiana na haya, kwa sababu Wakenya wengi wanasema kwamba it is fake news until DCI denies it. Wewe unasemaje? Unasemaje? Na mbona huyu mtu akaja wakati huu kusema kwamba eti daktari amesema alikuwa amelipwa milioni 300 kuweza kumuua Raila Odinga, kumtilia sumu? Does it mean that imefika kiwango ambacho pesa ni za muhimu kuliko uhai wa mtu? Mkenya mwingine mwenye anaitwa Wanjiku Masi akasema kwamba no smoke without fire, kumaanisha anaeleza kwamba hakuna moshi bila moto, kumaanisha moshi ukianza kuwaka, jinsi ambavyo huyu ametoa hizi taarifa kwamba maybe aliweza kutiliwa sumu, kumaanisha kuna kaukweli ndani. Sijui wazo lako ni lipi? Sijui wazo lako ni lipi mtazamaji wangu? Je, unaona hizi taarifa ni za ukweli? Mwingine akasema kwamba smoke without fire, is there a hidden reaction? Kindly investigate and if possible question the author. Exactly. Ikiwa hizi taarifa ni za uongo, wamlete yule mwenye aliweza kuzichapisha, aulizwe maswali, aliyatoa wapi ama alizitoa wapi hizo taarifa. Wakiignore, basi it will be taken serious by Kenyans that that person was paid to take away Raila Odinga life. Na ikiwa alilipwa, ni nani ambaye alimlipa? Na kulipwa kulikuwa na maana ipi? Wakenya wanazidi kuchanganyikiwa. Kitaka mengi, nenda kwenye ukurasa wa DCI hapa, utasoma komenti nyingi ambazo zimeweza kuandikwa hapo. Na ni nani huyu? Huyu daktari anaitwa nani mwenye aliweza kulipwa? Maswali ambayo Wakenya wanauliza ni mengi. Jibu la mwisho ama maoni ya mwisho ni kutoka kwake Gladys Wambui, akauliza kwamba lots of Kenyan including I suspected a foul play in Baba's death, so we might have been right in our suspicion. Haya, mwingine akamuuliza DCI, kama mnasema kwamba hii ni fake news, iko wapi original ambayo ni breaking news ambayo ni ukweli? Sasa huyu Mkenya Wambui anasema kwamba yeye akiwa mmoja wao alisuspect kwamba kulikuwepo na mchezo ambao uliweza kuchezwa hapa kwenye kifo chake Raila Odinga. Kisha akaeleza kwamba yeye na Wakenya wengine wanaweza wakawa ukweli kusema kwamba kifo cha Raila Odinga hakikuwa cha kawaida. Wazo lako ni lipi?